Jua la neema likuangazie mahala popote pale ulipo, mpenzi mtazamaji. Mvua ya baraka ikunyeshe, nayo marashi ya stahamala na subra Mwenyezi Mungu akurashie bila kicho wala kipimo, huku tukiamini kwamba maadamu uhai tunao na Mwenyezi Mungu uketi kwenye kiti chake kikuu cha enzi, basi itapambazuka siku ambapo nyota yetu ya jaha itaangaza kwa mwanga mpevu usiozibika hata kwa ungo. Ni mimi wako nguli na galacha wa lugha ya ashrafu ya Kiswahili, nitasudi Sheikh Mungai Kagoiya, nayo hapa ni makala ya Kigoda cha Hekima. Karibu.
Kwa matukio pindi yanapojiri na yanapochipuka, kwa taarifa za utendeti na zinazogonga vichwa vya habari. Hii ni FARAGHA TV. FARAGHA TV, karakana ya upekuzi.
Naam, ole wako unayedhani kwamba kila anayecheka nawe ni rafiki yako wa dhati. Ole wako unayedhani kwamba kila mnayefanya kazi naye ni rafiki yako. Ole wako unayedhani kwamba kila mnayeishi naye ni ndugu yako wa damu na hivyo basi hawezi kukudhuru. Ole wako unayedhani kwamba kila unayemsaidia naye baadaye atakuja kukusaidia. Ole wako unayedhani kwamba katika ulimwengu kwa sababu wewe unatenda mema basi mabaya hayawezi kukutendekea. Ole wako unayedhani kwamba kwa sababu unawafaa siku ya leo, kesho ikija ni zamu yako watakukumbuka. Ole wako unayedhani kwamba kila binadamu mnayeshirikiana naye anaenda kuzungumza mazuri anapoenda kwa wenzake. La, kumbuka kwamba binadamu ni kiumbe dhaifu, ni kiumbe ambaye anaweza kuhubiri amani huku akiwa ameficha mapanga. Ole wako unayedhani kwamba kila anayekudadisi ana lengo la kukufaidi. Wengine wanakudadisi alimradi wapate hadithi za kuombea fegi pale kijiweni. Wengine wanakudadisi alimradi wajue jinsi ambavyo umegugunwa na ulitima. Ole wako kwa sababu iwapo unadhani kwamba kila mnayefanya kazi naye ni rafiki yako, wengine wako pale kazini kushindana nawe, wengine wako pale kazini kuhakikisha kwamba haujaongezewa madaraka, wengine wako pale kazini kuhakikisha kwamba haujaweza kuwa bora kuliko wao, na kila siku wako mbioni kuhakikisha kwamba wanakupikia majungu alimradi uweze kufutwa kazi. Hivyo basi ishi nao kwa kupima, sema nao kwa kipimo, manake binadamu ni kiumbe dhaifu. Nimekuwa wako nguli na galacha wa lugha ya ashrafu ya Kiswahili, ni Sudisheikh Mungai Kagoiya, nikukumbusha kwamba huenda si leo, huenda si kesho, lakini siku yaja tutakapotimiza ndoto zetu na kufikia hatima zetu salama wasalmin. Wasalamu.